Ombi langu ni waombe Watanzania wenzangu, wakati tunaadhimisha sikukuu hii ya kufufuka Bwana wetu Yesu Kristo, tufufuke naye. Tufufuke naye katika matendo yetu, tufufuke naye kwa kutanguliza upendo miongoni mwetu, tushikiane wote kwa pamoja katika upendo wa huyo Yesu Kristo aliyetufia msalabani. Yesu Kristo alipokuja duniani hakubagua makabila yetu, hakubagua dini zetu, hakubagua hata imani zetu. Alikuja kutufia sisi wote, kwa sababu lengo kubwa lilikuwa ni kuja kwake atupatanishe na Mwenyezi Mungu. Wakati tukifuata mafundisho hayo na upendo mkubwa ulioonyeshwa na Bwana wetu Yesu Kristo, sisi Watanzania tuwe wamoja, tusibaguane hata katika vyama vyetu, tusibaguane katika dini zetu, tusibaguane katika makabila yetu. Sisi tuwe wamoja kwa kumtumikia Mungu wetu. Katika umoja wetu, nina uhakika tutafanikiwa na kuifanya Tanzania iwe yenye neema kubwa sana. Lakini pia, Baba Askofu, niwaombe Watanzania wenzangu kwa kupitia misa hii takatifu, wakati tunaadhimisha sikukuu hii ya kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo, basi tufufuke naye katika upendo wake, lakini tufanye kazi kweli kweli, kwa sababu katika maandiko yanasema na asiyefanya kazi na asile. Sisi Watanzania kwa umoja wetu, kila mmoja katika eneo lake, tukiamua kufanya kazi, Tanzania haitakuwa nchi masikini, wala hatutahitaji misaada yoyote kutoka nje, wala hatutabembeleza misaada ya masharti tunayopewa. Tanzania ni nchi yenye neema. Tanzania ina kila kitu. Tanzania imependelewa, lakini tukisimama imara katika umoja wetu na kila mmoja akatimiza wajibu wake, Tanzania inaweza kuwa miongoni mwa nchi zitakazokuwa zinatoa misaada kwa nchi nyingine duniani.
Taifa letu sasa lazima tukubaliane, tunayaona matumaini, watu wa Mungu. Lazima tukiri tunayaona matumaini, hata kama hupendi kusikia, lakini tunaanza kuona kuna kucha, tunaanza kuona nuru ya matumaini. Lakini hii inawezekana si tu kwa kupiga makofi, ni kama kila mtu atashiriki